Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Jiji la Dar es Salaam leo tumebakiziwa mitaa mingapi? Mitaa 24. Pumbavu gani? Tukashiriki mitaa 24 kati ya mitaa 570 katika jiji la Dar es Salaam. Hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mwanza, hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mbeya, kwenye jiji la Arusha, kwenye majiji makao makuu ya mikoa yote. Tunaachiwa wagombea 3%. Chama kikuu. Tuna wanachama kwa mamilioni, na tunaomba ili rais alisikie, serikali isikie, na vyombo vyao vya dola visikie. Tuna wanachama nchi nzima kwa mamilioni ambao tuna uwezo wa kuwafikia. Hatushiriki chaguzi hizi, wote wajitoe na wasitambue viongozi wowote watakaopatikana katika serikali za mijiji, serikali za vitongoji na serikali za mitaa. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Tusilaumiane. Hatutatambua kiongozi yeyote aliyepatikana kwa ubatili huu. Hatutatoa ushirikiano wowote na serikali ya mtaa wowote, serikali ya kijiji chochote au kitongoji waliopatikana kwa unajisi huu. Waziri Jafo, jambo serious anatoka anasema ndio mchezo wa kisiasa. Mchezo gani wa kisiasa huu? Anasema watu wakakate rufaa. Unakata rufaa kwa nani? Yupi mwenye nia njema? Kama uhuni na uratibu wote wa uzembe huu umefanywa na wakuu wa wilaya, umefanywa na ma-DSO ambao eti ndio wanaopelekewa apili. Hakuna kiongozi yoyote wa chama chochote cha upinzani ambaye ana uwakilishi katika chombo chochote cha maamuzi katika mchakato mzima huu. Tulilalamika tangu mwanzoni, lakini tukasema hebu tuwape wenzetu benefit of doubt. Naogopa uchaguzi. Hivi hii aibu wanaiona, lakini wanaogopa uchaguzi na vyama ambavyo vimevifunga miguu na mikono kwa miaka 4. Tunasema hatuamini tena kwamba taasisi yoyote ya kiserikali itaweza kusimamia chaguzi zilizo huru katika nchi yetu. Wako wengine walikuwa na mawazo pengine tutake uchaguzi uanze upya, lakini huu mchakato wa uchaguzi hata ukianza upya unasimamiwa na nani? Tunasema njia pekee iliyobakia ya kujenga utengemano na chaguzi zilizo za haki katika nchi hii, na lazima pawepo chombo huru, kwa maana tume huru ya uchaguzi ambayo itaratibu na kusimamia chaguzi zote kuanzia chaguzi za rais mpaka chaguzi za serikali za mitaa. Sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi huu kwa sababu tunajua TAMISEMI imejiondolea legitimacy ya kusimamia uchaguzi huu. Lakini ujenzi wa demokrasia ndani ya chama chetu utaendelea na tutafanya kazi za siasa kwa nguvu. Kwa taratibu gani tutaelezana siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ndugu viongozi wetu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, huo ndio ujumbe wetu kwa siku ya leo, kwamba chama kikuu cha upinzani kimejitoa 100% katika mchakato wowote unaoendelea. Watu wetu hawana sababu ya kuendelea na mapingamizi au kukata rufaa. Huu ni mchakato ulioandaliwa kwa makusudi na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuwahadaa watu wetu. Tunawaachia CCM waendelee wenyewe, lakini tunawahakikishia hatutawapa ushirikiano katika hatua yoyote mpaka tutakapopata muafaka wa kitaifa kuhusiana na chaguzi zake. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.